Dimitar Pantev ni bonge la kocha huyu jamaa. Mechi yake ya kwanza tu ya Simba na Gaborone United kule kwao, kwa jinsi timu yake ilivyokuwa ina control mchezo, nilimuona ni kocha ambaye anafiti kabisa ama anafaa kuifundisha klabu kama Simba ambayo ina wachezaji wengi ambao wanapenda kuchezea mpira. Huyu jamaa ni shabiki mkubwa sana wa Luis Enrique. Umeona? Anapenda soka la PSG. Wanavyocheza PSG anataka naye timu yake icheze hivi, na maana hataki abiria uwanjani. Anataka mchezaji ambaye hapendi kukaa na mpira, anataka unapiga pasi unakimbia, unapiga pasi unakimbia. Timu ikipoteza mpira mnakuja kuzuia wote. Umeona? Huyu kocha baada ya mechi ya kwanza ile ya Simba na Gaborone United, mimi nilipambana nikapata namba yake. Nikaanza kumDM. Kaanza kunijibu. Umeona? Kipindi hicho sikujua kama Simba atamchukua kuja kuwa kocha mkuu. Jumapili baada ya Gaborone United kuja kuisumbua Simba Benjamin Mkapa, nikaanza nikachati naye sasa, ilikuwa usiku. Na siku ya pili yake nikamwambia, bwana, hii falsafa yako vipi? Naona wachezaji wako wengi wanakuwa wanakimbia tu, yani hawakai na mpira ila wanakimbia, wanaukimbiza mpira muda mwingi. Akanambia yeye anapenda mchezaji mwenye kasi, lakini anapenda mchezaji mwenye kasi zaidi kichwani. Yani mfano Elie Mpanzu akiwa na mpira anapotaka kukimbia, kitu cha kwanza au anajua anaupeleka wapi mpira. Umeona? Anapenda kasi kichwani, yani anapenda mchezaji mwenye akili, kwa sababu anasema ukiwa na kasi kichwani utakuwa na maamuzi yenye faida kwenye timu yako. Huo ndo Dimitar Pantev, kocha mkuu wa Simba. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia karibu Tanzania, of course nikamwambia karibu Tanzania, uje ufundishe Tanzania. Akaniambia asante. Umeona? Kipindi na chati naye sikujua kama Simba wanamchukua kuwa kocha mkuu. Naona Simba wamefanya kweli, wamemchukua amekuwa kocha mkuu. Ni jambo zuri kwa upande wao.